Nimesema leo nashughulikia maombi ya general. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Weka tu mikono juu. Weka mikono juu. Ninaona kitanda cha mtu. Kitanda hiki mtu akilala usiku anakosa usingizi.
Kwenye hicho kitanda ninaona nyoka akiniambia tumbi alale. Tunamtumikisha sisi, tunamtumikisha sisi, tunamtumikisha sisi, tunamtumikisha sisi. Tumeiba akili yake, tumeiba fahamu zake. Weka mikono juu, weka mikono. Kuna mtu sehemu za siri zinawaka moto, zinawaka moto. Mwingine kitofu anasikia kitofu kinamvuta, mwingine mguu wa kushoto kuna saa anasikia inachoma, mwingine kwenye kisogo anasikia makali, mwingine kuna siku aliamka amekuta amechanjwa, mwingine akakuta nywele za kichwa zimeibiwa, mwingine akakuta kucha zimekatwa. Weka mikono, inakuja, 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 inakuja.
Wako watu watatu umri wao kuolewa imefika. Ninaona madhabahu iliyoniambia, Elisha unahangaika, unajua mimi ni jirani yake, nimemchezeaga mama yake na sikutaka, niliapa uzao wake huo wa mateso ili wateseke.
Namuona binti anabeba vitu vikubwa, anabeba vitu vikubwa, anabeba vitu vikubwa, anabeba vitu vikubwa, anabeba vitu vikubwa. Na anapita, anapita olewa, anapita, anapita, anapita mpaka kwenye kazi anayofanya, anapita mpaka kwenye ardhi aliyopo, anapita mpaka kwa majirani, ananenewa vibaya, mara aitwe kahaba, mara aitwe kahaba. Ninaona watu wanaokuja kwenye ardhi ya kwao wakimtaka yeye, alafu kuna watu wanamwambia usimuoe huyo, usimuoe huyo. Wamechafua, angalia moto, angalia moto, waliokuzuia, waliokuzuia na wapiga na alafu anasema tutambebesha mimba, tutambebesha mimba, tutambebesha mimba ili akose mwelekeo. Mungu anasema hatakosa mwelekeo, atazaa na atakuwa mwanamke wa baraka. Bado kuolewa kwake kutakuja, bado kuolewa kwake kutakuja, bado kuolewa kwake kutakuja. Yuko mama anajenga nyumba na mume wake, nyumba yao naona imepanda. Ninaona madhabahu ikiniambia, Elisha, kwa nini leo umehubiri kama wajenga alafu ataishi? Tulipanga maana ameomba amejenga ndio, lakini tulipanga amalize afe. Nasema kwa jina la Yesu, kila madhabahu inayodai ajenge nyumba afe, inayodai akimaliza afe, nasema toka shetani, toka yenye madhabahu ya nyoka. Naona nyoka anatoka kwenye msingi akiniambia tumejificha, hujui hata tumefunga milango ya kazi kwa mume wake tena, tumefunga hali ya ukame tumewatupia. Na sasa nasema kwa jina la Yesu, toka, achia madhabahu. Yuko mwanamke amerushiwa magonjwa mara kwa mara, mara asikie tumbo linauma, mara UTI, mara mikono yake inawaka moto, mara kichwa kuuma. Namuona mume wako huyo hapa anaendesha magari katika ulimwengu wa roho, wamezuia hayo magari, wamekamata kazi yake, wanasema ana nyota huyo mwanamke, tunataka tumuue, acha watoto, tunataka tumuue, acha watoto, tumlete mwanamke mwingine kwenye hiyo nyumba. Kwa nini wamefanikiwa kujenga? Na waliwahi kuitwa mafrimaso, lakini sio frimaso, ni neema ya Mungu ilipita kwao, wakapata fedha wakajenga. Nasema ugonjwa, nasema kila ugonjwa, nasema kila roho ya mauti, iwe kisukari, iwe pressure, iwe mateso aina yoyote, out in the mighty name of Jesus. Wherever you are, iwe msalaba, toka kwa jina la Yesu. Sogezeni hapa, mtakudondoka, sogeza kwenye madhabahu, sogeza kwenye madhabahu, sogeza kwenye madhabahu, sogeza kwenye madhabahu, sogeza tu, sogeza, sogeza, nendeni kwenye viti, nendeni kwenye viti, rudi kwenye viti, pokea nguvu ya Mungu kwenye viti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu unaua, kila madhabahu unaua. Weka mikono chini malize. Weka. Leo ni siku ambaye kuna watu mtaandika historia, kuna watu mtaandika historia kwa jina la Yesu. Toka, achia, achia mikono yao, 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 toka, achia, achia. Yuko mtu ana uchungu na mama yake, mama yake, mama yake, mama yake. Ninaona jeneza limeshaandaliwa kwa mama yake, limeshaandaliwa kwa mama yake. Mama yake, naona la pressure, naona la pressure, naona pepo la pressure. Mwingine ana uchungu na baba yake, baba yake ni mlevi, baba yake angalie watoto, namuona anafanya kazi, hakuna kinachoendelea. Naona nyoka anayeniambia, wewe ni nani unayenikemea? Wewe ni nani unayenikemea? Natuma radi za moto, achia fahamu za baba yake. Amesimama kama Esther, amesimama kama Daudi kwenye familia, na kupitia maombi yake jambo litatokea.
Nyanyua mikono, elekeza huko. Kama una imani sio ya kutania, weka mikono huko. Namuona mkaka ndani yake anapenda kufanya biashara, na Mungu ananiambia yeye si wa kuajiriwa, ni wa kuajiri. Nyuma yake naona watu wanaomtegemea. Ninaona kuna maombi aliomba akisema, Mungu ukinibariki, ukinibariki nitawapa watu wengine kazi. Na Mungu ananiambia amesikia kilio chake, japo ana vita kwenye ardhi aliyopo,
Japo ana vita mpaka kwa wazazi, ana vita pamoja na mke wake. Ninaona mzee mmoja na mama mmoja wakisema huyu hawezi, huyu hawezi, huyu hana akili, huyu atakifanya mwenyewe hawezi. Weka mikono juu. Namuona mwanaume anayepambana na nyota ya mke wake, maana nyota ya mke wake inamsaidia huyu mwanaume kupenda, kupenya, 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 kupenya.
Weka tu mikono juu, kuna nguvu inaenda, kuna nguvu inaenda. Nyosha mikono, elekeza kwa madhabahu. Rapashaka roko ya toromo saka isako ya mashantoromo. Kuna mtu moyo unaenda mbio, alafu anasikia moto unawaka. Moyo unaenda mbio, anasikia moto unawaka.
Moyo unaenda mbio, anasikia moto unawaka. Na kuna saa anasikia kama ananyongwa, kama ananyongwa. Kuna kitu akikumbuka kama hasira inapanda, anasikia kunyongwa, anasikia kunyongwa. Ninaona paka chumbani kwake ikiniambia hivi, Elisha, hata mume wake anamfuatilia alikoenda. Ninapambana na mikono yake, ninapambana na mikono yake, mikono yake naitaka. Ana bidii, anajishughulisha, halali huyu mwanamke, hata mume wake halali, lakini tuna vita nao. Weka mikono juu, nguvu za Mungu zinashuka hapa, nguvu za Mungu zinashuka hapa. Ninaona kwenye mikono yake wameandika madeni sugu. Huyu mtu anapambana kulipa madeni, anashindwa kulipa, anashindwa kulipa. Namuona mtu ambaye ameenda Sumbawanga akiniambia tumezuia mpaka ardhi ya kwao, tumezuia mpaka ardhi ya kwao, tunavita mpaka ardhi walionayo, wanaotafutia bei. Nasema moto unapita, nasema moto unapita, watu sasa wache. Natamka kila hii nguvu inasafiri, hii nguvu inasafiri. Kila kitu kilichozikwa kwenye hiyo ardhi, iwe chuma, iwe nywele, iwe kucha, iwe pesa, wamezika wakizuia baraka, wakizuia watu waze. Weka mikono juu. Kuna mtu anauza ardhi na sio moja. Kuna mtu anauza ardhi kwa sababu ya malengo, kwa sababu ya malengo. Namuona mwanaume akiniambia niko Sumbawanga, nimesafirisha hiyo ardhi, hiyo ardhi amezika shilingi 100 kwenye ardhi hiyo, ameshika mpaka na chupa. Nasema kila chupa inapasuka, nasema shilingi 100 toka. Huyo hapa mpaka sahihi, huyo hapa mpaka sahihi. Weka mikono juu, usishangae. Nasema mtu wako sahihi hapo. Niseme, angalia mikono, utashangaa, utashangaa mikono itakavyowaka moto, utashangaa mikono itakavyowaka moto. Nasema malaika safirisha, huyu hapo mtu wake sahihi, mtu huyu hapo, kama wako watatu, kama wako nne, huyu hapo mtu wako sahihi wako kuleta vitu vyako. Mwingine anapokea kazi, mwingine anapokea kazi, wako watu watatu wanajiuliza tutapataje kazi na hali ngumu. Mwingine ni mjamzito, na mtu mmoja anasema mke wangu ni mjamzito, nitawezaje kumwangalia na hali hii? Mungu ananiambia mwambie asiogope, kuna milango inafunguka kwake.
Niache nini? Nyosha mikono juu ni mpaka 7.
Elisha wewe. Elisha wewe.
Elisha amekosea nini?
Elisha wewe.
Elisha amekosea nini?
Tuache na mambo yetu.
Ni kuacha na mambo yako. Mambo yako ni nini? Una mambo gani?
Kumuua.
Kwa nini mnamuua?
Tunamuua tu.
Kwa nini mnamuua?
Tumuone. Hatutaki tumuone.
Hamtaki kumuona. Kwa nini? Kwa nini? Weka mikono juu. Weka mikono juu. Ninaona kitanda cha mtu. Kitanda, naona huyu mtu amevua nguo, hana nguo hata moja. Alafu anajikuna. Anajikuna. Huyu mtu aliwahi kuota nyoka. Aliwahi kuota nyoka akipambana na nyoka. Nyoka akimfukuza. Ninaona huyu mtu ana neema, ana kibali, ana nyota ya mafanikio, ana cheni aliyofungiwa ya mateso. Kuna saa anasikia mwili kuwaka moto na kuwasha, anasikia moto unawaka sehemu za siri. Kwa jina la Yesu.
Nini shida? Msikia cha pete, moto unawaka. Weka mikono juu. Kama ni wewe, nyosha mkono juu. Unasikia joto kwenye mwili?
Unasikia sehemu za siri, unasikia kwenye kitofu, unasikia popote pale moto unakuja.
Wewe tumekwambia kwa nini unaharibu mambo yetu?
Naharibu mambo yenu. Mambo gani naharibu?
Mambo ya kumuua. Kwa nini? Kwa sasa usiku ndio wake. Kwa nini?
Kwa nini? Ni nini?
Kwa nini mmetutoa?
Na watoa?
Tunamuua saa 6 usiku wa basi.
Nyinyi ni wakina nani?
Mimi?
Mko wapi? Sasa usiku mnafanya nini?
Tunamuua.
Mnamuua kwa sababu gani?
Kwa nini tunamsaidia mama yake?
Mtaki amsaidie?
Hatutaki.
Mko wangapi?
Tuko 7.
Mko 7. Kazi yenu nini?
Kazi yetu ni kumuua tu.
Kuua nani? Huo dada au nani?
Huyu dada.
Kwa nini mnamuua?
Hatutaki. Hatutaki.
Weka mikono.
Tunamuua leo saa 6 usiku.
Mlipanga kumuua leo?
Tumeandaa jeneza, msalaba, tukamchimbulia hadi shimo.
Mshachimbulia shimo?
Anazikwa. Anazikwa leo.
Weka mikono juu.
Leo.
Leo kwa muda umeenda, lakini weka mikono juu. Maombi, mtakwenda kuona nguvu ya maombi.
Leo saa 6 usiku.
Mtakwenda kuona nguvu ya maombi.
Leo tunamuua saa Tunamuua leo saa 6 usiku.
Kuna mtu amenyanyua mikono juu. Ninaona ana kibiashara anayefanya.
Leo.
Ninaona duka lake, ana duka. Naona wako ndani na mume wake. Alafu biashara hii inageuka inakuwa jeneza. Namuuliza Mungu, anasema wameshamtangazia mauti ya kufa kwa kazi. Nini kinachotokea? Naona mbele yao wamezika shilingi 100. Ardhi yako wamenenea kwamba wateja hawatakuja, na hata wakija tunaiba hizo fedha na faida. Weka mikono juu, utasikia moto utakavyowaka. Nataka niite nguvu za Mungu zikusafirishe mpaka kwa adui wako. Elisha amekosea nini? Leo mnakufa nyinyi.
Leo kwa nini
Mnakufa katika jina la Yesu.
Kumuua leo?
Weka mikono, elekeza huko. Sema naita nguvu itakayoniponya. Naita nguvu itakayorudisha vitu vyangu. Nguvu ya msalaba. Nguvu ya Yesu Kristo. Naziita sasa hivi. Naomba zishuke. Mikono yangu iweze kuachiliwa. Kuna mtu ana vita na mawifi.
Elisha.
Hawamtaki kwenye anga aliyo. Namuuliza Mungu, anasema sio yeye ndiye ana shida, shida ni kitu anachokibeba.
Elisha wewe.
Kimekuwa tishio katika ulimwengu wa roho. Wachawi wanamshambulia akose kibali kwenye hiyo boma.
Elisha wewe.
Kwa nini? Ana kitu anachobeba.